Tushafika, tushafika, tumefika, tumefika. Oh. Ngoja kidogo. Sawa. Ngoja, tushafika. Kwenda wapi mwanamume? Ona kakaangu. Mimi naona mlango hapo mfungwa. Maana kwa najua nitakuja mpata mume wangu, maana hapa nilipo sina hata dala.
Naam.
Sasa itabidi uje baadaye uje utoe pesa yako.
Kwa nini mama? Kwa nini?
Si mimi nakwambia mume wangu hayupo.
Hayo wakati wa makubaliano yetu mimi na wewe. Mtu akipanda pikipiki lazima alipe kama kawaida.
Mkweli. Mimi katika akili zangu nilikuwa najua nikija hapa nyumbani nitampata. Lakini sasa hayupo, si nishakwambia, kwani wewe mimi hunijui?
Nakujua, lakini pikipiki pia halina mafuta, sasa tufanyaje?
Hivi nikikupatia hiyo shilingi 50 yako utaweka mafuta pale?
Hiyo 50 yako ndio nataka kwenda kuongezea mafuta.
Hebu acheni visingizio nyinyi, mimi si mgeni kwako.
Si visingizio, si visingizio. Unajua unataka kuleta tabia za Kiswahili tatizo lenu. Sasa wewe unataka kuleta na Kiswahili.
Sasa tuanza tukanana.
Sio tukanana, ni haki yangu.
Kwa nini uweze kuniambia ni tabia za Kiswahili? Kwani ninakwambia sikupi?
Hiyo ni haki yangu.
Ninakwambia sikupi.
Hiyo ni haki yangu nakwambia.
Leo humjui mume wangu, wewe hunijui.
Hata kama namjua lakini niko kazini tu.
Ah, hebu usiniletee mimi nishakwambia.
Sio kama nifahamu niko kazini.
Ukimwona mume wangu huko, mwambie akupe shilingi 50 yako.
Sasa si 50, ukimpata mume wako ukija kupata pesa baadaye ujue ni
Wachekesha sana maanake shilingi 100, maanake unaambiwa pesa majani.
ndio nakwambia, mimi nishakwambia mimi naondoka, lakini nikirudi nataka shilingi 100.
Wanafanya mpaka mwanangu alia. Mimi nishakwambia nakupa 50.
Nishakwambia mimi nikirudi shilingi 100.
Ah, 100 wachekesha.
Naondoka lakini
Ndio nakwambia wewe mwenyewe wanijua mimi. Hey, maisha ya sasa hivi ndio niliyopandisha. Mimi ndio niliyopandisha. Nakupa 50 baba wewe. Tena nakwambia najua stage yako upewe 100, wewe ndio tutaelewana.
Sasa umesema punguza nini unga?
Mambo yako mambo yako mazuri hapa. Unaona katika list haka nimeconsider ile yote ambayo inatumika ile. Unaona? Sinjaika vitu ya kuosha choo, manake hiyo
Zile vitu basics yani.
ile basic hiyo sasa, kitu basic ambayo ikikosekana kwa nyumba hivi watu wanaweza geuka chakaola, watu wakakufa.
Sawa sawa.
Unaona?
Hebu nionyeshe ni umesema nini na nini ndo umeweka kwa list.
Sasa kwa list hapa nimechukua ile vitu basic hapa. Unaona? Nimesema wacha tuweke kama ngunia ya mchele ni 6 haya.
600 ya mchele.
Yes, unaona? Hapa nikasema tuchukue unga ya mbemba.
Mbemba ndo ni
Ile unga nini ya mahindi, ile unga ya sima hiyo sasa.
unga wa sima.
Yes, unga ya sima hiyo.
Gunia ngapi?
Ni bandali.
Bandali ngapi?
Hiyo ni bandali 5 hiyo.
Bandali 5.
Yes. Nikasema tuchukue unga nini ya ngano sasa. Bandali 5 pia.
Bandali 5.
Unaona? Unajua kasukali sasa kanaenda sana sasa. Alafu kamepanda kasukali.
Tena sana. Tena sana. Sukari imeweka shilingi ngapi hapa?
Sasa kasukali nimesema angalau tuchukue ile ngunia ya 90 ile.
Ile kubwa.
Yes. Si ndio?
Kwani utakuja kuanza biashara kuuza chang'aa wewe?
Ya Mungu. Ya Mungu. Sisi janga aje nikwambia.
90 kg ya sukari.
Unajua watu wanakula kasukali wewe. Hata mimi unajua mimi nakula nini ile kikombe ya chai na kasukali hapo.
Sasa nisikilize.
Yes.
Hapa it's either upunguze sukari ama upunguze mchele, ile pesa ya mchele uweke kwa sukari.
Hapa wacha tupunguze kama mchele hapa. Unajua mimi sikuli mchele sana.
Punguza mchele basi hapa.
Wacha tupunguze ngunia moja ya mchele.
Weka gunia 5, pesa itakayobaki hapa uongeze kwa sukari.
Kwa sukari. Unaona?
Alafu lakini pia upunguze kunywa chai ovyo ovyo naye pia.
Ai, kupunguza chai. Ai ai ai.
Upunguze kunywa chai. Sasa sukari imepanda.
Sasa nikwambie kitu. Afadhali mtu aseme asikule kalanyi. Unaona? Lakini kufungua kwa kinywa ni kitu muhimu. Inaitwa muamuza kinywa hiyo.
Oh, kwa hivyo uko radhi tushinde na chai pale nyumbani.
Ni muamuza mkinywa huyo.
Ndo nakwambia uko radhi tuwe tunakunywa chai peke yake.
Siko landi, lakini muamuza mkinywa ndugu yangu, siko landi.
Wewe matata sana. Na mafuta.
Mafuta nimeweka ngeleni 5 hapo, ile ya 20 ile nini inatosha hiyo.
Kile ni 5. Oh.
Unajua acha nikwambie kitu kambosi yangu. Unajua hii njia tu hii. Na hapa Magongo City lazima ukuwe na nini?
Akili.
Na akili.
Naam.
Unajua kambajeti kanasomwa hapo.
Ya, hivi kesho kutwa hivi, si ndio?
Na kambajeti kisomo mambo atafanya nini?
Yatapanda juu.
Mambo ikipanda juu sisi kwa wakati tumejengea kashapi tunakuwa wapi? Ya Mungu, lazima ukuwe na mtu wa akili.
Tuko sawa. Oh, pengine uko na akili mzuri sana.
Yes. Yes. Maanake hapo utapata pale kasukali kanauzwa mia nini?
Mbeya simiti hapo. Kasukari kanaitwa Mbeya simiti. Tutajenga kama tunakunywa kachai.
Tutakunywa chai.
Kalali. Tunapata watu vitu tunamandika bana.
Eh, naam.
Si ndio? Ndio maana nikasema acha tupige kashopping ketu kazuri. Tukiangalie vizuri hapa sasa mambo itakuwa ni vizuri hapa.
Ngoja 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 kidogo.
Najua nini hapo? Najua ni nani wewe?
Oh, nani?
Kiamu kana.
Sasa wewe ninakupigia tangu wapo ushiki simu. Sasa hivi unaanza kunisumbua. Mimi niko na shughuli zingine.
Nini kwendete?
Si nakwambia uangalie tairi ya nyuma ndio iko na pancha. Hadi imeanza kutoa moshi hapo mbele. Sasa tangu saa hizo gari ingekuwa saa hizi iko sawa, ingekuwa saa sasa mimi nitaenda nini town? Ansubiri basi sasa naja sasa hivi mimi. Sasa hivi nakwambia naja hapo kwako sasa hivi.
Ya Mungu, wewe unajua katimu kako na kasikia kama na ni muziki.
Ah, mafundi wengine hao.
Ni mafundi hao.
Sasa Mtua, mimi napatikana na emergency.
Yes. Kaimanje.
Sasa gari yangu alikuwa nimepeleka pale garage.
Najua hapo ngoja.
Na unajua mafundi mpaka wasimamie ndo wafanye kazi vizuri.
Yes. Ah, ni kweli hapo.
Sasa mimi wewe utaendelea na shopping.
Yes. Niendelee na shopping mimi.
Wewe endelea na shopping vizuri, si kila kitu tumeandika hapo.
Yes, kila kitu iko hapo.
Tumekubaliana kila kitu.
Kila kitu iko sawa hapo.
Pesa zatosha, si ndio?
Pesa hapo tunambambanya hapo. Isipotosha lazima itoshe. Tutapambanya.
Ah, sasa sikiza, kama hazikutosha utaniambia nitakutumia kwa simu.
Yes. Ah, hakuna shida.
Sawa?
Hakuna shida tunaweka Yes.
Sasa mimi acha mimi niende nianie gari yangu sija kaini yule.
Ah, ni sawa, hakuna shida, hakuna shida yoyote.
Sawa? Lakini usije ukanibananga.
Mimi nikumananga nini? Mimi si kalisa.
Ndio ninakwambia
Chukua makaa alafu niambia ninunue kabeji kabisa.
Yes.
baadaye ukanigeuzia story.
Ah, hakuna shida yoyote ngambo zangu. Mimi naangalia budget mimi.
Vitu gani?
Mimi naangalia mbali mimi.
Ah, sawa. Kwa sababu ukifanya yako wewe ndio utakula ngumu shauri yako.
Yes. Ah, ni kweli hapo.
Hapo ni ngapi hapo uko na?
Hii shopping ni ya nani?
Ni yangu hii.
Ah, sawa.
Ya Mungu hii.
Kwa za makaa.
Sawa basi.
Hakuna shida.
Ah, sawa.
Hakuna shida mbosi yangu. Wewe ndi mbosi yangu wewe. Mtu mkubwa hapa Magongo City hapa. Ya Mungu tena.
Au sasa nimekuona.
Nitakulipa 1000 mwanzo, subiri.
Njoo hapa.
Hizo nyingine tutapiga mahesabu baadaye.
Njoo hapa. Ai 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 ai, kwa Mungu maustadi mna mbio na makanzu yenu nyinyi. Kwa Mungu.
Sasa mambo
Njoo hapa hapa karibu na mimi. Wacha
sasa ndugu yangu, mbona tena mambo yani kaambia tutaka kuaibishana.
Wewe mbona unataka kunikimbia? Nimekuona pale unataka kunikimbia. Nimekuona. Wewe umeniona tu nimetokea pale bab ukapiga mishamba na kanzu yako hiyo.
Wajua mimi najua kabisa. Wewe ukionana na mimi maana hakuna kitu kingine ambacho niuliza. Wewe wataka tu sherehe, wataka sherehe basi, hakuna kitu kingine.
Basi sasa hapo kwenye sherehe hapo. Mimi najiuliza, wewe ulisema Mwajuma atakuja hapa Magongo City tupige sherehe, lakini Mwajuma amekaa zaidi.
Ndio yuko kule kwao. Bado hajakuja. Mpaka aje ndo tufanyie sherehe.
Ustadi, ahadi ni deni. Mpigie mke wako simu apande gari ama ni ndege ni nini, aje hapa tupige sherehe. Mimi nataka sherehe, sitaki kitu kingine.
Wewe wajua kwa nini mke wangu yuko kule? Sahi.
Saizi uliniambia sio kwa sababu mtoto akizaliwa akaikula dekezwa dekezwa fanya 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 sijui nini, lakini muda ushakwenda, hata mtoto sasa atambaa, mtoto sasa kutambaa.
Sawa ndo nakwambia sasa sababu ya sahihi. Wewe huoni hii gharama ya maisha hivyo sahihi.
Nakumbuka chupa ya Swahili.
Mimi mwenyewe kumtumia mke wangu pesa za matumizi imekuwa shida, eh? Namtumia pesa kidogo kidogo. Yaani nadra kumtumia pia.
Wewe wacha kunidanganya, wewe ni jirongo wewe.
Urongo gani?
Wewe ukisema pale msikitini pale ukisema mimi jamani, ndugu zangu Waislamu, mimi ustadi wenu sina pesa, si hata kula mlo mmoja kwa siku siwezi, nichangieni jamani. Pale utachangiwa, pata nyumba utajengwa nyingine. Sasa wewe waambie ndugu zangu Waislamu, nichangieni, fanye sherehe kubwa ili mtoto wangu aje nyumbani na mke wangu. Inafanyika hiyo.
Yaani wewe wana jambo rahisi sana. Eh?
Si wanakuamini? Hawakuamini.
Pale wajua si kama fungu la kumi. Sawa ndugu yangu. Si mambo tu raia tu nakurupuka tu nasema hali yako ya maisha. Kila mtu hali yake ya maisha imekuwa ngumu sasa hii.
Ustadi, ahadi ni deni. Sasa kwanza kesho mimi naja kukaa hapo kwako paka
Wewe umekosa namna ya kupata chakula, sasa wataka kuja kula kwangu.
mimi mpaka ule mtoto nini tumkule tukule chakula.
Sasa pale kwangu hautakuja kula, hapana. Mimi siwezi kukugharamikia.
Ahadi ni deni. Ahadi ni deni. Ustadi, ahadi ni deni. Naja hivyo hivyo. Naja hivyo hivyo. Ustadi jichoyo hili. La lilia. Uliahidi watu sherehe na hutaki kuweka. Nitakuja.
Ai, mama.
Mama, ai mami, ai mama, tan, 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 mama. Ai, hii nyumba nyumbani. Ah, mami, hiyo nyimbo hiyo. Ai, nikisikia hivi, hata kama niko ndani ya ngali huwa nazuka hiyo. Nikuweke Mungu hapa na kangita kangu hapa. Ya Mungu.
Hello Mutua wewe.
Yes. Naambia wewe kazi yako naona unazurula zurula tu. Hauna ajenda. Eh?
Mutua tusitafutane. Mimi mwenyewe leo nina mood zangu nzuri mpaka nasema acha leo nimtafute Mutua kwa sababu yani leo sitaki maneno na
Nana. Wao ulipoamka pale nyumbani ukanipata njoo ya kitu, ulinisalimia au kunisalimia? Ukaanza kunionyesha madharau.
wewe. Ulinisalimia wewe.
Nani alimpata mwenzake?
Nani aliamka wa kwanza?
Ah, wewe uko na kichaa sana wewe.
Wajua leo wewe mimi sitaki maneno Mutua. Mimi mwenyewe leo nakutafuta vizuri, yani sitaki maneno kabisa.
Unanitafutia nini mimi? Mimi niko na kwa department kangu mimi ka finance mimi. Mimi niko na department kangu nini ya kuangalia maslahi ya nyumbani. Wewe angalia department yako ya kupika, ya kuosha ka vyombo, ya kupinga na mndaki. Basi na kulala mbule. Wewe unakula mbule na kulala mbule wewe. Yes. Kila mmoja anajua hapa Magongo City hapa.
Kwa hiyo nisipopika pale ndani nani atakayepika?
Bana anajua kupika. Wewe nini?
Sasa ni basi kiza yaishe.
Yes.
Mimi sitaki maneno, nikwambia leo sitaki maneno.
Yes, unasema nini?
Nimepika chapati na pojo.
Hai. Unasema ukweli?
Kweli kabisa, yani nimezipika vizuri leo.
Yes.
Hey, leo utaenjoy leo.
Wale basi na ponjo.
Ndio maana nakutafuta hii Magongo City nzima nikwambie.
Mimi mpaka niunjika namba kangu kanita wewe. Unji namba yangu wewe.
Mimi nakuja kutafuta live live. Mambo ya namba mwenyewe nakujua na
Gamuko nena ai kachapati na kaponjo nyo ndo mambo yangu mimi. Mambo ya nyumbani hapo. Unajua zamani kwa nikula chapati na nzoko. Najua nzoko.
Ndio ndo nini?
Si nini hii? Hii mnaita kunde hii. Mkunde hiyo, kunde hiyo.
Sasa mtu afanya hivi.
Yes. Yes.
Ulikuwa enda?
Mimi nilikuwa na kambozi hapa. Ndio tulikuwa tunaenda pale kwa Mama Joyce kufanya kamu shopping. Unajua vitu pale vimeisha. Sasa kama ni kama ka finance lazima ninjue watu watakula nini. Sasa kwa vijana ka shopping yako. Sasa kambozi kangali kakalimbika njiani, ndio ikabidi sasa acha nilalue na minguni kanyange kanyange kumwa kumbwa. Yes.
Yaani wewe Mutua wewe vile mimi ninavyokujua na ushapu wako.
Yes.
Yaani unaenda kununua vitu kwa Mama Joyce.
Kwani Mama Joyce alifunga duka?
Mama Joyce yuko gali baba.
Haki ya Mungu hawa.
Mimi nakwambia najua jirani huyo, duka la jirani pale amelifungua.
Ah, uwa.
Yuko vizuri, yuauza vitu kwa bei rahisi. Unaona hizi zote hizi.
Mami ai. Yes. Yes.
Nakwambia utazipata kwa bei rahisi sana. Wewe mwenyewe utafurahi. Pesa zitabaki nyingi sana.
Kweli? Kwa hivyo nasema tuende huko.
Sasa fanya hivyo.
Yes.
Mimi nikienda mimi ndo atanifanyia bei rahisi. Lakini ukienda wewe ataona ni tajiri fulani.
Ataona ni tajiri. Ataona ni tajiri. Sasa acha nikwambie mimi nitakupatia ka pesa haka. Wenda kafanye kachopeni kako vizuri. Mimi nakungonja hapa.
Sawa.
Hiyo kambalance tunaanganya nusu kwa nusu.
Sawa.
Unasikia? Onja pesa ioneshwani. Pesa huwa ioneshwani. Pesa ukioneshana pesa unakuwa masikini bwana. Pesa ioneshwani.
Sasa Mutua ni utanisubiria hapa.
Yes. Mimi nakusubiria hapa chini ya mti hapa.
Acha niwanie basi.
Na usiniangushe. Unajua leo tumekula kapinki mimi na wewe. Inamaanisha ni loving band yao. Watu wanapendana. Kiamu kuna ai. Kanita, fanya mambo yako.
Ni yale yale, ni yale yale, nayapaka rangi ili yang'ae. Ndo yale yale, ndo yale yale. Mtoto soksi zake akasema mwana yatembea. Sugua mpaka mikono chubuke hapa. Una mwenyewe nitakamalize niingie zangu ndani mpaka je nikuchoma pa nje kifua. Kazi ipo leo.
Juma.
We wendapi? Una nini? Una nini? Una nini?
Nisaidie kidogo, nataka kujisaidia hapa. Mambo yamebana.
We Karisa naye una mambo ya vituko, basi ufanye haraka haraka manake mimi mwenyewe nitakaingia ndani.
Watu kwa kuingia ndani. Sawa.
Si wajua choni wapi?
Huku upande wa kulia, upande wa kushoto. Kuna maji.
Fanya haraka haraka. Yaani watu wa Magongo City ya Karisa washanipata hapa panje. Acheza, acha nizimalizie haraka haraka hizi kazi ya Niki.
Nitajua sielewi, wewe pale kwa Boss Haji uliamua tu kukaa hivyo kama mfanyikazi ama pengine kuna mazungumzo ambayo mshawahi kufanya?
Mimi kusema kweli pale Boss Haji yanistiri.
Najua yako stiri kweli kwa sababu ya hali ambayo uko nayo sasa hivi. Lakini kuna fununu.
Fununu za nini?
Fununu kwamba wewe na Haji mlikuwa na utaratibu fulani. Sasa pengine mshakuwa na utaratibu wa ziada, pengine kuamua kama atakufanya halali huyo nyumbani pale.
Hasa fununu hizo ustadi ambazo unazo ni kweli, lakini tangia mimi niingie pale kwa Boss Haji, yani hata sijui kumfanyika nini kabisa. Yani ambadilika, yani anibadilikia kiasi cha kuwa yani hata sijui nisemeje
Ankubadilikia vipi? Yaani hakupatii ile attention yako ama tatizo ni nini?
kabisa. Yani yeye nikija pale ananiambia wewe hapa nimekuleta, naomba tuishi vile ambavyo tutakavyoishi, lakini yale mambo alikuwa tunafanya kule nje hapa ndani siyataki.
Na mimi nitasema ni hatari.
Kweli.
Sasa ni uamue kama pengine si Mutua pia alislimu, pengine waweza kukubali.
Nani? He, mimi simtaki yule mtu hata kwa dakika moja. Mimi naweza mambo ya vita vita.
Sawa. Sawa, ulikuwa nakupatia tu wazo.
He.
Unajua sasa hii usikae na huzuni nyingi. Unajua tangu mume wako zile habari zilivyokuja kwamba hayupo, sasa sijui utafanyaje.
Kweli. Nitajaribu kumrairai Boss Haji, lakini ustadhi mimi pia nina habari na nishazisikia.
Haya. Gani?
Mwajuma anjifungua.
Mke wangu alijifungua.
Na vipi mpaka sasa hivi mbona mtoto hajakuja nyumbani?
Hatakuja, usiwe na wasiwasi. Unajua ndo mwanzo. Najaribu kuangalia mikakati. So unajua sasa hii hali ni ngumu, hakuko sawa.
Kweli. Sasa tuyaache pia hayo. Mimi nilikuwa naomba kama waweza nisaidia na mashafu.
Masaf, kwani ile nilikupatia wakati ule hauna?
Ile wajua ni ya Kiarabu peke yake, lakini nataka ambayo ina translation ya Kiswahili.
Oh, wataka Kiswahili. Hakuna shida, niko nazo pale mashafu nadhani 5. Moja pengine za kufuata ni mpya, bado hata iko katika karatasi yake.
Basi ndio hivyo, nitashukuru sana.
Sasa nikulete nyumbani ama
Usiniletee nyumbani. Wewe tuende mpaka sasa hivi mpaka kwako kanisaidie, mimi niende zangu.
Sawa basi, haidhuru. Ulikuwa unaona kama vile kwa kazi kwako.
Karisa. We Karisa. Ehe. Ha. Huyu mwanamume kumbe ana kusudi hivi. Yaani mimi nishamsaidia, ashamaliza haja zake, huyo akashururua akaenda zake. Nakwambia kesho tena huyu. Si hata ndo kama vile msikitini hapa. Usipokuja ukiwa hai utakuja ukiwa unkufa hapa. Ndo atakuja tena siku nyingine hapa. Atakuja.
Akasichana kameniweka sana akasichana aka. Yaani mimi na mtu mzima mimi ananiweka pake ni kwa nini sasa? Ai. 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 Nasikia kaplesha plesha sasa. Nasikia kama ni kazukali yako. Awa. Awa.
Umutua.
Ai, mama.
Wewe, yani nilifanya unioni sio?
Salamu aleikum bana.
Salamu alaykum wewe. Wewe sasa ninakutuma wewe.
Sasa presha ni ya nini sasa? Presha ni ya nini?
Kwa nini nisishikwe na pressure wakati nimekutuma na sijakuona na vitu vyovyote hapa?
Punguza kapresha kambosi yangu bana.
Nisishikwe na pressure vipi wakati nimekutuma vitu chungu nzima na sivioni hapa?
Hebu nisikilize mimi bana. Anjaze vitu nimeitisha kwa nini? Nilienda pale kama mama Kanjoisi. Nikaona vitu wamepandisha bei Holland. Ile bei gunia na mangunia haya mawili ya mchele. Nikasema acha niongeze vitu kwa online. Chona kwa online. Nimetuma na pesa online. Nimeangiza vitu na ambayo italetwa na delivery hapa.
We. Online.
Si ndio?
Sasa ulisikia wapi mchele, mabandali ya unga, sukari vikiletwa online?
Ai. Ai.
Ulisikia wapi wewe?
Kumbe Kamoso ni mshamba hivi. Mambo watu wanaangiza online siku hizi wewe. Haki ya Mungu. Aje wewe punguza pressure. Mimi nangoja mambo ya delivery hapa.
Hebu nisikilize. Mimi sitakujua umekoniwa ama haujakoniwa. Mimi nafika nyumbani nivikute vitu pale. Nakupa dakika ngapi? 5.
Umenielewa?
Na dakika 5 ni nyingi sana hapo, dakika 5 ni nyingi, dakika 2 mimi vitu ziko hapo.
Ndio mimi nishakwambia vitu nivipate nyumbani. Sitaki story nyingi.
Hakuna chini. Hakuna chinda kambosi yangu.
Na alikuwa nishakwambia utaleta story na story ndio umezianza sasa hivi.
Usiwe na wasiwasi, punguza buleta wewe bana. Kaloka na ndunda, puli chilini ni nini bana?
Mimi ndio nishakwambia.
Punguza buleta. Punguza buleta, usiwe na buleta.
Vitu nivipate, nisipovipata leo leo nalala ndani leo.
Kani mimi wanalala wapi?
Umenielewa?
Sinalala ndani mimi siku zote mimi.
Baba, jela unaenda jela.
Ai.
Haya, usivipate uone.
Ai. Ai, akasichana kananifanya mimi nilale njela aka. Aka Anita kananifanya mimi nilale njela aka Anita aka. Na mimi kwa nini na katlasi kale kabimbi kama lemu? Mimi kwa nini na katlasi mimi sasa aka? Hapa nimekaa hapa karibia ka nusu saa mimi kalombo saa sijui nikani awa na awa. Akanja kunja. Ai. Ai.
Sasa nyumbani lakini uko sawa. Alafu umeniambia wataka masafu peke yake ama kuna kingine ambacho utahitaji?
Kama kuna kitabu chengine ambacho kiko na kitanifaa ni sawa.
Na vitabu kama hivi vya nyiradi za asubuhi na jioni utahitaji hiki.
Na pia nitakihitaji.
Ni sawa. Karibu. Karibu ndani.
Asante, mimi nakungoja hapa nje.
Sasa asante ya nini Anita? Njoo ndani ujipumzishe kidogo.
Mimi niko sawa ustadhi, usiwe na wasiwasi.
Sasa uko sawa na hebu njoo ndani bana. Ogopa nini?
Mimi wewe mwenyewe wajua wewe ni mume wa mtu. Isije nikaja nikapatikana hapo ndani kama waliwa maji ya moto.
Sasa kwanza utapatikana na nani? Mke wangu kwanza hayupo hapa ndani. Isitoshe mimi kwani nitakufanya nini? Eh? Kuna wasiwasi? Hebu ondoa wasiwasi, njoo ndani. Tumetoka muda mrefu.
Haya.
Surprise!
Mwajuma.
Mke wangu.
Ndo mimi.
Mbona sielewi? Mlango ulikuwa umefungwa.
Mwenyewe nilikuwa nataka kusurprise lakini naona najisurprise mimi. Naletewa mke mwenza.
Mke mwenza.
Kwa maana
Mke mwenza.
sasa mke mwenza ni nani hapa?
Kwani wewe ukuja na nani hapa ndani?
Wewe kumjua Anita?
Mimi simjui Anita, utaingiaje na Anita hapa ndani na wakati wajua mke wako hayuko?
Sasa si ungeuliza sababu ya mimi kuingia naye paka wataka kuleta maneno mengine.
Sitaki kujua sababu na kuuliza bwana wewe. Wewe kuniacha mimi kwetu nilikokuwa tarajia mimi nihudumiwe na kila kitu huko kwetu na familia yangu.
Lakini mke wangu si nilikuwa nikikutumia pesa za matumizi hata kama ni kidogo.
Ulikuwa ukinitumia hata kuja kunitoa. Nimekaa kwetu miezi mitatu.
Mwajuma, Mwajuma.
Miezi mitatu.
Ah, nitasukuma na mkono manta nimwaga kuna maji ya kuflash. Maji ya kuflash yako. Nimejaribu yendi, nimejaribu yendi.
Wewe Karisa, kwani ulikuwa hujaenda?
Menda wapi mimi basi? Nijua kichwa chako. Ai, kizuri Mwajuma wewe ya Mungu. Wajua kina kiti ya kukaa, nimekaa hapo kwenye choo basi na bwaga mizigo, bwaga mizigo.
Okay?
Bukarisa.
Sawa. Kwa hiyo umekuja umeingia nyumbani, umejifungia mlango na mwanamume ndani ya nyumba yangu, si ndio? Kwa hiyo umeamua, umekuja ndio umeanza tabia zako za zamani.
Mimi ni
Ameni.
mume wangu mimi.
Alafu anza kunisingizia mimi niko na Anita.
Si useme wewe nilikuwa nakusaidia na
Si ndio? Sawa, nisubirini.
mume wangu.
Nisubirini. Niache.
Mume wangu msikiza mimi nilikuwa ninamsaidia.
Nakwambia niache, niache. Niache.
Wewe tulia wewe.
Nakwambia uniache.
Mume wangu mimi nilikuwa ninamsaidia.
Endelea kumsaidia, mpatie msaada